Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, watu wamepeleka taarifa kwa Mheshimiwa Waziri Gwajima kuhusiana na huyu binti Ahlam na kila ambacho Mange Kimambi bwana akaweza kukiposti kwamba anapitia mazito, na kuna voice huko Mange Kimambi bwana akaweza kuiposti ya huyu Ahlam, na watu wanadai kwamba Ahlam shida yake ni kwamba ni anataka maisha ambayo wazazi hawajaruhusu yale maisha ayapitie. Unaona bwana, ni kama ana force ila matakwa ya wazazi sio hayo maisha ambayo Ahlam anataka ayaishi. Sasa watu kwanza wanasema Ahlam hana adabu, anajibishana na wazazi wake kama yani ni mkubwa mwenzao. Unajua zile kuna voice ambayo Mange Kimambi anasema ameiposti Ahlam akijibishana na mama yake utadhani mke mwenzake. Kuna shabiki anasema hivyo. Sasa kuna huyu hapa anasema huyu alisema wazazi wake hawataki pesa zake, sio halali. In short, wazazi wake hawapendi anachokifanya sanaa. Sasa watakubali Ahlam aolewe na yule mzee mbovu? Yakaja akasema ndo huyu huyu mai wangu tena na kulia juu. Huyu akaja akasema nimeumia, sio siri. Ifike mahali wazazi wajifunze malezi, sio wanazaa kwamba wanazaa tuwakomboe bwana wao. Wameshindwa, sisi tutawezaje? Hapa sijui ana maana gani huyo. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba mama yetu Waziri Gwajima, mama tunaomba Haji Manara naye aonywe kama binadamu. Mbaba ana karibia miaka 60 lakini drama na kuharibu maisha ya watoto sasa hivi imekuwa ni too much. Hivi mama na mama pia, kwamba hivi mama na mama pia. Anasema tunaomba umtafute huyu binti pia na ukae naye, maana naona familia yake imemfanya kitega uchumi na kwamba na ipo sana Tanzania mama, kwa wazazi walio wengi. Tunaomba sana mama. So huyu hapa anasema wazazi wa Ahlam wamemfanya kitega uchumi, ndio maana Ahlam yuko huku mjini kuhangaika kutafuta maisha. Huyu akaja akasema mabinti tujifunze kufanya kazi kwa bidii na kuachana na tamaa. Historia za familia zetu zitufundishe kuhaso na sio uzinzi. Wanaume wapo tu, tufanye kazi, tufocus kwenye malengo, sio kupitia njia za mkato, baadaye unaanza kulia. Wengine tumekulia kwenye maisha magumu zaidi, hata shule tulikosa wa kutulipia hizo ada, lakini tulimtanguliza Mungu na Mungu akatuonesha njia.